Hapa nina kama mwaka wa 3 wa 4 sijaumwa kabisa.
Je, baiskeli kupiga peda mwanzo mwisho, nafikiri hicho ni kitu ambacho pengine ni rahisi kiasi.
Kwa tupime mpaka akaniuliza umeoa? Nikamwambia kwa nini umeniuliza? Nimekupima magonjwa karibu 8 sijakuta hata gonjwa moja. Unaona, nitamani nijue nimepata mume, nikasema mama ushindwe na ulegee na mke.
Nipo na Raphael ambaye anafahamika kama maarufu kama mzee wa baiskeli, na umashuhuri huu umekuja kutokana na historia pia ambayo ameiandika kutokana na kutembea umbali mrefu sana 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 na baiskeli, kitu ambacho inawezekana pengine ukajiuliza amewezaje, na ndio maana nikasema leo pia tumuite hapa kwenye Behind the Fame tuweze kuzungumza naye na aweze kutueleza kwa undani zaidi hizo sehemu zote amewezaje kutembea na baiskeli tu, kwa mfano kutoka Katavi mpaka Mbeya, Dar es Salaam na sehemu zingine, Butiama na hizo sehemu zingine zote ambazo ameweza kuenda na baiskeli, sijui Kilimanjaro, maeneo tofauti tofauti kwa kutumia baiskeli. Wewe una gari au na ndege tu unaona ni riski. Je, baiskeli kupiga peda mwanzo mwisho, nafikiri hicho ni kitu ambacho pengine ni rahisi kiasi hicho. So atatuambia hapa, na ndio maana tuko naye hapa leo kwenye Behind the Fame. Raphael, karibu sana. Mambo vipi?
Ase, mambo safi kabisa. Pole na majukumu.
Hata tunashukuru Mungu, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Hata mimi pia nimefurahi sana na nilikuwa sijui katika jiji la Dodoma kuna Dodoma FM.
Okay.
Ya, kumbe nikajua mna mwenzi baba wa taifa kwa vitendo, kwa sababu jina nilotumia kwenye Dodoma FM ndio makao makuu Ya nchi.
Makao makuu ya nchi. Yes.
Yeah.
Na baba wa taifa pia ndo ambaye aliamua makao makuu ya nchi yawe Dodoma.
Dodoma. Sahihi.
Nyumbani kabisa wewe ni mzaliwa wa Katavi. Ningetamani kujua kidogo kuhusiana na wewe kuanzia jina lako. Mimi nakufahamu kama Raphael mzee wa baiskeli. Tuanzie kwenye jina lako na sehemu ambako umezaliwa.
Mimi kwa majina naitwa Raphael James Peleleza. Nimezaliwa mkoa wa Katavi. Kwa ni mwenyeji wa mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi ambao ni tarafa ya Karema, kata ya Kaparamsenga, kijiji cha Songambele. Ya.
Okay. Umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 1982.
82.
Yeah.
Mbona nikikuangalia unaonekana kama mtu ambaye amezaliwa around 90? Yaani ni kwa sababu ya kuendesha baiskeli?
Baiskeli bwana, baiskeli ni tamu sana.
Yeah.
Ukijua kuitumia baiskeli itakutunza na wewe unatakiwa uitunze. Ndio maana kama unakuta watu wengine mpaka anza kawa analala kitandani na baiskeli anailaza kitandani anafunika anashuka hata ikuanguke hata kidogo. Kwa sababu mchango wa baiskeli ni baiskeli ina mambo mengi sana.
Yeah.
Na ambao nitayaelezea kwa undani zaidi na watu wengi watajua thamani ya baiskeli.
Yeah. Ulianzaje kujihusisha na baiskeli, kwa sababu ndio kitu ambacho kimekupatia umaarufu?
Mimi baiskeli bwana, kwanza mimi nilikuwa ni mcheza mpira wa miguu. Kwa nacheza sana mpira, nimecheza mpaka ligi daraja la kwanza. Then kama kuna timu fulani ya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ inaitwa Rhino Rangers ya Tabora.
Najua.
Sisi ndio tulipandisha kwenda ligi kuu.
Okay.
Lakini baadaye mambo yakawa sio mambo na tukaingia kwenye mchezo wa baiskeli. Lakini kilichonigusa zaidi sana, nilianza nikiwa nipo Mbeya, kulikuwa ligi ya majeshi. Baadaye mimi nikawiwa na kitu fulani nilichokiona, nikaona kama Mheshimiwa Rais ameacha alama, na mimi nini nifanye ili niache alama ya kudumu, hata siku nikitoweka duniani jina langu libaki linasemwa vizuri. Nikasema hicho alichokifanya na mimi niende nikampongeze. Kwa hiyo nilifanya taratibu zikakamilika, nikaanza ziara ya kuhamasisha mambo mbalimbali. Hususan nilikuwa na jambo la kwanza ilikuwa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa yale madarasa ya Uviko 19. Lakini pia nikawa naenda kuwahamasisha Watanzania waendelee kuwapeleka watoto shule ili yale madarasa yaliyojengwa na Mheshimiwa Rais ya Uviko 19 yaendelee kuwa na tija. Maana kama madarasa yatajengwa afu wanafunzi wasipelekwe shuleni yatakuwa hayana tija. Lakini jambo lingine lilikuwa ni kuhamasisha wananchi wote waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na jambo la mwisho ikawa kuhamasisha Watanzania waendelee kupiga vita kabisa ukatili wa kijinsia, hasa kwa kina mama na watoto wadogo. Hapo ndipo ilikuwa ni mwaka 2022, hapo ndipo nilizunguka nchi nzima. Unaona, lakini baada ya kumaliza hapo kuna kikundi kinaitwa Twende Butiama. Pia ndio ilikuwa mara ya kwanza kujiunga. Nikajiunga kule, nikutana na bwana mmoja hapa hapa Dodoma anaitwa Eneresti, akanipokea vizuri, akaanza kunielekeza namna ya kuendesha baskeli ili isiniasili.
Na baada ya hapo nikaendelea na ziara. Lakini pia nilipofika Dar es Salaam nikakutana na bwana mmoja anaitwa Gabriel Landa ambaye ni mwenyekiti wa msafara wa Twende Butiama. Angalia anavyoendesha basikeli, akasema hapana, bado fanya hivi, fanya hivi ili basikeli isikuasili. Na kweli ule muda niliotumia kutoka Mbeya kuja paka Dodoma, kwanza nilifika nimekata tamaa, nikasema sasa safari inaishia hapa. Maana nilikuwa nasikia maumivu makali sana ya mgongo. Maana muda wote nilikuwa nimekaa afu nimevaa na begi. Unaona, kwa hiyo akanielekeza namna ya kuendesha basikeli. Baadaye nikaona kama ni kitu cha kawaida kabisa baada ya kuzoea. Lakini baada ya kuwa kwenye ule msafara Twende Butiama, nitaomba nielezee kidogo, maana huwa tunafanya mambo ya kizalendo. Hususan huwa tunafanya kwanza, huwa tunahamasisha wananchi waendelee kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Lakini pia huwa tunakwenda kugusa jamii. Tunagusa kwa namna gani? Kwa kujitoa sisi kama wazalendo wa kweli wa nchi hii. Kuwa kuna wadhamini wanatoa vitu mbalimbali, hususan kama Stani Benki pamoja na Vodacom Foundation pamoja na Afro Oil, ndio huwa wanatuwezesha sisi kuanza msafara salama na kumaliza salama. Lakini katika ule msafara kuna pesa nyingi huwa zinatolewa, lakini sisi huwa hatuchukui hata shilingi hii 100. Ambacho huwa tunanufaika ni chakula tu. Kuhakikisha tunakula, tunashiba, tunalala vizuri, tunakunywa maji ya kutosha, moyo unaelea, tunaendelea kuchapa pedo mpaka Butiama. Lakini zile fedha zinakwenda kununua vitu mbalimbali kama vile madawati, huwa tunagawa kwenye shule zenye uhitaji, lakini pia huwa tuna ugawaji wa baskeli za walemavu, huwa tuna ugawaji wa baskeli za kawaida kuwagawia wanafunzi ambao wanaishi mbali na shule zinapopatikana. Kwa kufanya vile ni kuendelea kupambana na maadui wangapi? Watatu, ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Unaona? Kwa kupitia hayo mambo tunayafanya sisi kama wazalendo wa kweli. Kwa katika haya tunayoyafanya na sekeseke lililotokea juzi, sisi tukasimama kipaumbele, tukasema wananchi wanatuamini, wanajua sisi ni wazalendo wa kweli, twendeni tukaimbe amani. Ndio maana tukajitoa kifua mbele, tukaanza kuendesha basikeli kutoka mkoa wetu pendwa wa Katavi tukiwa watu watano kwenda mpaka mkoa wa Rukwa, Songwe, Mbeya. Mapokezi makubwa na sisi tulifanya twende tukaguse maeneo makubwa ambayo yalikuwa na changamoto zile za maandamano na vitu vingine. Kwa kule hatukutaka kujihusisha zaidi sana, tukaenda Mbeya. Mbeya tukakuta mapokezi ni makubwa, waendesha basikeli wametupokea vizuri, wametukutanisha na wadau wengi. Unaona, tukajaribu kutoa elimu na elimu ile wakaishika, wakasema ni changamoto tu zimetokea. Ni mfano miti miwili inapokuwa inakaa, upepo unapopuliza huwa inasuguana. Kwa hiyo huu ni msuguano umetokea. Sasa kama ni msuguano umetokea, tuendeni tukakae chini, tuendelee kuiunga mkono serikali iliyoko madarakani, tuendelee kufanya mambo ya kimaendeleo, maana nchi bila amani hakuna maendeleo. Kwa changamoto zilizotokea, mimi ni waombe wa Tanzania, ni uko chini ya miguu yao, na waamini ni wazalendo wa kweli wa nchi hii, na kama kweli wanamwenzi baba wa taifa kwa vitendo, yaliyotokea yametokea, hatuna namna nyingine ya kufanya tofauti napo ni kukaa chini, twende tukaijenge nchi yetu.
Okay. Na safari ya kutokea Katavi ukapitia Rukwa ambayo ni Sumbawanga hiyo, kuja mpaka Songwe mpaka Mbeya hadi Dodoma, si ndio? Ulitumia muda gani hizo sehemu zote kutokea Katavi mpaka kufika Dodoma?
Labda na sio Dodoma tu. Dodoma hapa tulipita.
Mlipita kuelekea Dar es Salaam.
Tulipita tukaenda Manyara, tukaenda Arusha, tukaenda Kilimanjaro. Baada ya Kilimanjaro tukarudi Arusha, tukarudi Manyara, tukarudi Dodoma. Kwa safari sisi rasmi tumeanza mwezi wa 11 kutoka Katavi kama tarehe 20 hivi. Kwa muda sasa mnapita hapo, mtaendesha labda siku 2, siku 3, mtakutana na wadau siku 3, siku 4, unaona. Kwa muda ule rasmi kusema tumetumia muda fulani inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna muda mwingi tunakuwa lazima tukutane na wananchi, tujue kero ni nini, serikali nini ifanye, viongozi wamepewa dhamana, wananchi wamewaamini, nini wakafanye kwa changamoto zilizotokea ili zisiweze kujitokeza tena. Unaona, kwa hiyo mambo mengi tumeyapata kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tukaona sasa turudi makao makuu ya nchi, tukamilishe taratibu zote kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Michezo, lakini pia kwa Katibu Mkuu wa Sanaa na Michezo. Barua kote zimeenda, kilichobaki sasa hivi sasa ndio tukamilishe baadhi ya taratibu zilizobaki ili sasa tuanze ziara rasmi sasa, kwa sababu ile tuliondoka sisi kama waendesha baiskeli ambao ni wazalendo. Tulikuwa tunajishika sisi kama sisi, lakini nichukue nafasi hii Kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko, ametushika mkono kwa kiasi kikubwa kwa namna anavyoweza kuhakikisha tunakula, tunalala. Pale changamoto zinapotokea ndio maana tukaitwa wazalendo. Unavyotuona hapa, kuna siku zingine tunalala bila kula. Kuna muda mwingine tunafungiwa hadi vyumba. Yaani mtu anafunga chuma anasema leo hamjalipa hela, lipeni hela. Anasema hela hatuna, tutalipa tu mama. Aiza tutalipa tu kiongozi. Anasema hapana, nyie hii kazi mnaoifanya mnalipwa hela ndefu. Kumbe maskini ya Mungu, hatulipwi hata senti. Tunachojilipa sisi ni kuhakikisha taifa liendelee kuwa salama. Uzalendo. Tukikaa tunajiuliza familia zetu zitaishije? Watanzania wataishije? Wapo wazee wamezeeka, wapo walemavu, wapo akina mama wajawazito, wapo akina mama wa kawaida. Vurugu hizi watajinasua vipi? Ni sisi kujitoa kifua mbele kwenda kuelimisha jamii. Wananchi ni waelewa sana. Ni waombe viongozi wakawatumikie wananchi kwa moyo mmoja. Wananchi ni waelewa, ni waelewa, ni waelewa sana. Ila baadhi ya watu wengine wanahitaji elimu kama hii ambayo tunaendelea kutoa. Twende tukaimbe amani. Na wakiimba amani waimbe na uzalendo. Na leo ndasema ukweli, wapo viongozi wengine si wazalendo wa kweli, wamekaa kimaslahi. Kwa hiyo ni waombe kuanzia sasa ile swala la kimaslahi waliweke kando, wawe wazalendo wakawatumikie Watanzania.
Katika sehemu zote ambazo umezunguka na baiskeli, ukipiga hesabu toka Katavi mpaka mfano mpaka Kilimanjaro na sehemu zote pia ambazo wewe binafsi umezunguka, ukipiga hesabu ni kama kilomita ngapi ambazo wewe binafsi umetembea na baiskeli?
Kwa haraka haraka hapa nikipiga ni kama takriban kilomita 1920. Yeah, lakini bado ule mzunguko wa humu tunaofanya ni takriban kilomita 2000 na. Yeah.
Imewahi kukuletea athari zozote kwenye hizo sehemu zote ambazo umezunguka kiafya kutokana na kutembea umbali mrefu sana baiskeli?
Hapana. Kiafya iliwahi kuniathiri mwanzoni wakati sijajua namna ya kuitumia baskeli. Lakini nilipojua, kwa sababu baskeli kuna muda unakaa, kuna muda unasimama, kuna muda wa kulala upo kwenye baskeli lakini unaendesha baskeli, kuna muda wa kuwa unachuchumaa ukiwa kwenye baskeli. Kwa muda wote ule muda unapokuwa ni kama vile unafanya mazoezi, yani mwili haukalili kwamba umekaa sehemu moja. Kwa kuna namna ya kuiendesha baskeli haiwezi kukuathiri. Na ile jambo kusema sijui ukiendesha sana baskeli kwamba nguvu za kiume sijui zinapungua zinafanya, hapana, ni namna tutakavyokuwa unaendesha, kwa sababu mgongo ndio engine ya binadamu. Kwa muda mwingi ukikaa pasipo na kusimama, kuchuchumaa na kufanya vitu vingine lazima ikuathiri. Na inakuathiri kweli. Lakini mimi nimeendesha sasa hivi nina karibu miaka 5 naendesha baskeli, sijaona changamoto, watoto wapo wa kutosha na watoto karibu 8. Kwa hiyo
Mke yupo Katavi kwa maana ya familia, mke na watoto.
familia, watoto wote wapo Katavi. Lakini pia nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana mke wangu. Ni jasiri, ni mwelewa. Ingekuwa mtu mwingine ni vigumu sana. Miezi 3, miezi 4, miezi 5 haupo nyumbani, lakini bado mahitaji kwenye familia panalegalega na unamkuta mwanamke amesimama. Ni mtu wa kumshukuru sana. Kwa dunia sasa hivi ni wachache sana.
Yeah. Watu wakikutazama hivi, kwa mfano pia umekuwa ukionekana kwenye matukio makubwa sana ya serikali ambayo yamekuwa yakihusiana na serikali, kwa mfano kama hayo ambayo umeyataja na kwenye event nyingine nyingi pia. Sasa sijajua unaalikwa au unaenda mwenyewe tu kwa sababu ya uzalendo. Watu wakikuona wanaamini kwamba unalipwa pesa, hususan wakikuona kwa mfano kama hivyo na mavazi ambayo yana bendera kabisa ya nchi, kwa hiyo wanahisi kama ni mtu ambaye yupo kimkakati.
Ni kweli, na hicho nilichokisema, kuna watu wengi wananiogopa sana saizi. Wanasema huyu ni mwanajeshi au ni makomando, sio umetumwa labda na mheshimiwa rais na nini. Niwatoe hofu, mimi ni raia. Hata process za kijeshi sijui. Nachojua mimi ni uzalendo tu wa nchi hii. Kwa hiyo utakachokiona mfano labda kama mavazi, muda mwingine tunakutana na wadau ambao ni wazalendo wa kweli, anakuwa na nafasi. Nguo za michezo za michezo wa baskeli ni tofauti na nguo za mchezo wa mpira. Nguo za michezo wa baskeli zina gharama kubwa sana. Hivi hii nguo unayoiona hii na hii hapa tofauti na 150,000 hujaitoa dukani. Kwanza kuta tu mdau akawiwa na kile unachokifanya, labda umevaa hujapendeza nini, ananunua anakupatia. Unaona? Kwa ndio maana kuna kipindi nilisema hivi, sisi ni wazalendo wa kweli. Mheshimiwa Rais tunamuomba akatuguse kwa namna atakavyoweza. Tunaona wivu na sisi wacheza mpira wanatoka nje ya nchi, wanacheza, wakifunga kuna goli la mama na vitu vingine, lakini sasa ageuke upande wa pili aseme kuna wazalendo wa kweli wa nchi hii, nikiwaguse kwa namna watakavyoweza. Na sio Mheshimiwa Rais tu peke yake, hapana, Watanzania wote wakatuguse kwa namna watakavyoweza, kwa sababu wapo Watanzania wana uwezo mkubwa sana, wapo Watanzania wanapenda sana amani. Ninapopita barabarani naona wakiona bendera ya taifa, kuna mtu jana amelia, ametoa machozi baada ya kuniuliza nafanya hiki na hiki na hiki, unalipwa? Nikasema hapana. Akaanza kulia. Nikamwambia hapana, usilie. Kawaida lazima tuhakikishe sisi kama sisi vijana wenye afya njema twende tukalipiganie taifa letu la Tanzania.
Yeah. Huo unaishije? Kwa mfano toka tunaanza kuzungumza pale mwanzo ukawa anasema kwamba kuna kipindi pia hata sehemu ambazo mmefikia, kwa maana kwenye nyumba za wageni huwa mnafungiwa milango kwa sababu ya kukosa pesa ya kulipia kuweza kujikimu. Sasa maanake kama unakosa hela ya kulipia, inawezekana pengine hata ya chakula wakati mwingine pia inakuwa ngumu sana. Na unasema kwamba baadhi ya viongozi pale ambapo wanawiwa pia huwa wanatoa michango yao na vitu kama hivyo. Nataka kujua kwa kipindi kingine sasa huwa mnaishi vipi? Kwa mfano sasa hivi upo Dodoma hapa, upo kwa muda gani Dodoma na maisha yako yanakuwaje?
Kwa sasa hivi Dodoma tuna karibu wiki 3. Kwa maisha kwa sasa hivi Dodoma ni tunapitia wakati mgumu sana. Kuna baadhi ya viongozi wachache wanatushika mkono. Viongozi ndio hivyo, kama sikusema viongozi wote watapenda kile unachokifanya. Kuna wengine wanaona kama mnapoteza muda. Lakini mimi huwa nawaambia neno moja. Wewe unajiona labda ni kiongozi mkubwa, unaingiza fedha za kutosha, lakini haya yote unayafanya kwa sababu ya amani. Amani ikivurugika, huwezi ukafanya hicho kitu unachokifanya na ukaingiza kipato ambacho unakiona wewe ni bora sana. Lakini kama unajua usubutu, thamani na mchango wa amani kwenye nchi yetu, nenda ukatuguse kwa namna utakavyoweza, utakavyotupatia mawazo. Aidha, popote pale ambapo unaweza wewe kama kiongozi ukakutana hata na wadau, ni rahisi zaidi ukiongea na wadau kutuweza kutudhamini sisi na kuendelea na msafara, kwa sababu bado tuna takriban kilomita 3179 zilizoko mbele yetu kwenye mikoa 13, ambao tutaanza na mkoa wa Dodoma, tutazindua rasmi, tutakwenda mkoa wa Manyara, baada ya mkoa wa Manyara tutakwenda Singida, tutakwenda Dodoma, tutakwenda Shinyanga, tutakwenda Simiyu, tutakwenda Mara, na Mara pale tutakuwa kwenye makao makuu ya mkoa, lakini pia tutakuja Butiama kuja kwa baba wa taifa. Pale tutakuwa na misa maalum kwa wale ndugu zetu waliopoteza maisha. Baada ya kutoka mkoa wa Mara tutakwenda mkoa wa Mwanza, tutakwenda Geita, tutakwenda mkoa wa Kagera, tutakwenda mkoa wa Kigoma, tutakwenda Katavi, tutakwenda Rukwa rasmi sasa pale. Na lengo la kwenda Rukwa watu hawajajua kwa nini msimalizie Katavi mkamalizia Rukwa. Rukwa tumekwenda kwa sababu ya kumfata mtoto wa muasisi wa nchi hii ambaye ni mkuu wa mkoa wa Rukwa, Mzee Makongoro. Kwa sababu sisi tunamwenzi baba wa taifa kwa vitendo, tumeona sasa yule ndo amevaa joho la hayati baba wa taifa. Kwa lazima tukamalizie mkoa wa Rukwa.
Kule, okay. Umewahi kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan labda kwenye tukio lolote lile au kupata nafasi hata ya kuwa karibu naye?
Kukutana naye tumewahi kukutana, lakini sijawahi kuongea naye na nadhani yeye hajajua kwamba kipi ninachokifanya. Lakini nimewahi kualikwa tu kama kijana mzalendo, nikafika pale, ilikuwa ni mkoa wa Katavi.
Ilikuwa ni wapi? Wakati amekuja Katavi.
Wakati amekuja, hapana, ilikuwa na ziara nyingine kabla kabisa.
Kipindi kile cha kampeni au ilikuwa Oh.
Alikuwa na ziara tu nyingine na mimi nikahudhuria pale, lakini alitoka pale hajajua kama kuna vijana wazalendo wa kweli wa nchi hii wanafanya 1 2 3. Na mimi kwa sababu umeniuliza kuhusu Mheshimiwa Rais, mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza, anafanya kazi kubwa. Maneno huwa hayakosi, hata kwenye familia zetu huwa yanatokea. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, lakini wapo watu wanaosababisha kuleta haya maneno. Haya maneno, unapokuwa kiongozi ambao sio mzalendo wa kweli, lawama zile zote haziwezi kuja kwako kwa sababu hutambuliki, lazima ziende kwa Mheshimiwa Rais. Umeona? Kwa mimi nimuombe Mheshimiwa Rais aendelee kufanya kazi, Watanzania tupo nyuma yake, tunaona kazi anazozifanya, yale yote yanayotamkwa, yanayosemwa, asisemwe yeye ni nani. Kama muasisi wa nchi hii, kuna vijana wanadiriki kusema hajui hapa angefanya hivi, lakini hawajui hayati baba wa taifa nchi hii ameitoa wapi mpaka kufikia leo. Vijana tunasoma, tunasomeshwa na serikali. Kwa hiyo jambo lingine ni waombe vijana wenye elimu za juu kwamba serikali imechukua jukumu la kuwasomesha wakawe wazalendo kwa niaba ya taifa letu pendwa la Tanzania, wakatumike vizuri, wasitumike vibaya. Na wale wote wanaotoa maneno ya uchochezi Kwanza waache mara moja, lakini pia kwa neno la Mwenyezi Mungu nisema washindwe na walegee, na wale wote wanaotaka kwenda kutugawa kuhusu ukabila na udini waache kabisa. Sisi Tanzania, Tanzania yetu ni moja, dini yetu ni moja, kabila letu ni moja, na ndio maana tunakuwa na umoja, amani na mshikamano. Kwa kikubwa tuwe na umoja wa kitaifa.
Okay. Ndugu zako huwa wanakuchukuliaje? Kwa mfano kama hivi unasema kwamba inawezekana inapita miezi 3 haupo na familia yako. Nataka kujua kwa mfano upande wa mama kama na baba wapo na wadogo zako na watu wengine pia, wao wanakuambia nini kutokana na huo uzalendo ambao wewe umekuwa ukiufanya?
Cha kwanza mimi mama yangu yupo na baba yangu pia yupo na wapo pamoja. Lakini kwa swala la wadogo zangu wakubwa zangu, wapo wadogo zangu wa baba zangu wadogo na baba zangu wakubwa. Mimi nimezaliwa peke yangu, sina kaka, sina dada. Kwa hiyo sasa hivi mimi dada yangu ni mke wangu. Yule ndio namuona kama dada yangu. Unaona, lakini mzee mama huwa wananipa moyo tu na kuendelea kuniombea kwamba mwanetu nakupenda kwa sababu umechagua kuwa mzalendo wa kweli wa nchi hii, nenda kafanye kazi, sisi tupo nyuma yako kwa ajili ya kukuombea na kukutakia heri. Hivyo tu. Labda ndugu zangu wengine huwa wanaona kama vile nazidi kupoteza muda, unaona, lakini nawaambia jamani, nyinyi mnaamka mnakwenda shamba. Ukiamka ukisikia risasi imepigwa kule, utaenda shambani? Ukisikia kuna vurugu sehemu fulani, utaenda shambani? Kwa hiyo hicho kitu hakiwezekani. Nendeni shambani na mimi nikahamasishe amani. Kushakuwa na amani, tutakwenda shambani yote na maisha mengine yataendelea.
Maisha yataendelea. Katika hizo ruti ambazo unazunguka na ukiwa na baskeli, wewe unatembea na spare tire na vifaa vingine kwa ajili ya, kwa mfano ikitokea kuna shida labda unaweza kufanya service, au wewe unatembeaje? Kwa sababu mimi nakuona tu na baskeli umefunga bendera, sikuoni kama ukiwa una vifaa vingine kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kukagua kama kubadilisha tairi na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo tumewekwa kwenye magari na pikipiki. Baadhi ya pikipiki zinakuwa zina spare, lakini pia na spana, toolbox na vitu kama hivyo. Wewe huwa unatembeaje? Na ikitokea umepata shida, baskeli imepata pancha na vitu vingine, inakuwaje?
Hapa hapa nilipo nina tube, hapa hapa nilipo nina tube, nina spana zipo, unaona.
Au una tube?
Kwa hiyo huwezi ukapiga ruti ndefu ukakosa vifaa, lazima uhakikishe una tube za akiba. Hivyo ni vitu vya muhimu, lazima uhakikishe hata una gamba hata moja za gamba mbili, maana kuna muda mwingine inaweza ikapiga bomu ikachanika kabisa gamba ukaitumia tena. Unaona, gamba ni tairi, tunaita gamba ile ya ile cover ya juu.
Gamba ni nini? Tairi au oh, kama kipande cha tairi au ile cover ya juu.
Ile ya ndani ndio tunaita tube.
Tube, yes.
Unaona, kwa hiyo lazima uwe na vifaa kama hivyo. Labda kitu kingine uga wanauliza sasa mnabebaje chakula? Chakula asilimia kubwa ndio ule mchango tuna labda tumechangiwa. Sisi chakula tunatembea nacho mfukoni, kwa maana tunakuwa tuna fedha mfukoni.
Mtakapofika.
Tukishakuwa na fedha mfukoni, tuna mfano labda kama ule msafara twende Butiama mwenyewe uga unakuwa na ratiba kamili kwamba leo chai tutakunywa wapi, chakula cha mchana tutakula wapi. Kwa hiyo huwa tuna wapishi. Wapishi watatangulia eneo husika, utakuta washaandaa nini chakula. Lakini kwenye misafara midogo kama hii, tuko watano, tuko wangapi, huwa tunatembea na pesa mfukoni. Tukiona saizi hapa vipi? Saizi njaa, tunakunywa chai, tunaendelea. Vipi chakula cha mchana tutakula wapi? Tutakula sehemu fulani. Kulala tutalala wapi? Tutalala sehemu fulani. Na kingine, tutakapozindua rasmi sasa, tutakuwa washiriki karibu 20 aidha 25. Kwa maana kama viongozi wakituwezesha aidha wakikubali, kuna washiriki kwanza mmoja kutoka Malawi, kuna washiriki kutoka Nairobi, Kenya, kuna washiriki kutoka Kigali, Rwanda, kuna washiriki kutoka Burundi na Congo DRC, ambao wao wamekubali kuja kushirikiana na sisi kwenye hiyo ziara kuhamasisha amani, na waje watoe ushuhuda kwa nchi zao wanazoishi wao kwamba vurugu zinapotokea nini kinaendelea. Unaona, kwa Watanzania msisubutu kuingia huku sisi tuliko, hususan kama Kongo na ngala miaka yote vita haifanyeje haiishi. Kwa hiyo tunawawakilisha ni waendesha basikeli kutoka Congo DRC.
Yeah, sure. Kwa hiyo mmewahi kufikiria sasa, kwanza kuna chama cha baskeli nchini? Kipo.
Chama cha basikeli huko pia nipo.
Huko upo pia. Umejisajili na?
Na kwenye nimejisajili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimesambaa maeneo mengi.
Na kwenye umejisajili.
Na jina limekuwa ni kubwa, ila fedha ndio sina.
Yeah. So unafikiria ufanye nini sasa ili utengeneze na fedha Na maisha mengine ya uzalendo yaendelee, kwa sababu mwisho wa siku familia nayo inabidi iishi, watoto wanatakiwa waende shule, na wewe mwenyewe pia kuna maisha mengine pia baada ya uzalendo.
Sahihi.
Ni nini ambacho unakifikiria sasa?
Sasa nafikiria sana kujihusisha na hata na biashara, unaona, ili kuendelea kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, viongozi wapo wakubwa, wanaangalia tunachokifanya, muda tunaotumia. Mimi niwaombe kwa jina la Mungu waende wakaguswe, wakashtuke, wakaangalie nini wanaweza wakafanya kwa niaba ya wazalendo wa kweli wa nchi hii. Na wao wazalendo wanapenda siku moja hata kama ni kwao, wakiwa wamekaa, wananchi wale majirani na watu wengine wakiona kuna mabadiliko fulani, hata vijana wao watakuwa na ile nguvu ya kuwapush kwamba nendeni mkawe wazalendo wa kweli. Lakini sio labda miaka yote tunakuwa unafanya issue za kizalendo, issue za kizalendo, afu unazidi kudidimia kutoka pale ulipo. Kwa sababu unavyoona hapa inafikia hatua unachukua, mimi ni mkulima, unachukua mahindi labda ule mkulima uza gunia 2. Ndio maana nikasema nampongeza sana mke wangu, ni mzalendo namba 1. Mwanamke aliyemwacha nyumbani kuchukua chakula cha ndani akauza kwa ajili ya kuja kufanya jambo la kizalendo kwa ajili ya public ni ngumu sana.
Sio kitu chepesi.
Ni ngumu sana. Alafu anakuona kila ukienda ukirudi unarudi mikono mitupu. Ni ngumu sana. Unaona? Kwa ndio maana nawaomba sana Watanzania wenzangu wenye nafasi ya aina yoyote wajaribu kwenda kutugusa kwa namna watakavyoweza. Kwanza moja, tuweze kumaliza ziara yetu salama. Kumaliza ziara yetu salama ni vile watakavyoweza kutugusa. Gharama ya baiskeli na gharama moja kubwa sana. Na ndio maana asilimia kubwa waendesha baiskeli ni wale wenye vipato. Baiskeli ina gharama kubwa. Mfano, mwendesha baiskeli yani kutumia shilingi 50,000 kwa siku kitu cha kawaida.
Ambayo hiyo 50 inatumika kwenye nini na nini?
Mfano labda unaweza kukuta guest, labda unakuta shilingi 20,000, inabaki shilingi 30,000. Katika shilingi 30,000 lazima maji muendesha basikeli anywe karibu shilingi elfu, yani lita 10 aiza lita 8 kwa siku. Kama unaendesha basikeli lazima hizo zifanyeje? Ziishe. Lakini pia muendesha basikeli lazima apate matunda ya kutosha. Lakini chakula unavyoniona mimi hapa, chakula ninachokula asubuhi tu nikijibana sana ni chapati 5, chapati 6. Hapo nimefanyaje? Nimejibana. Unaona? Lakini nikisema kabisa nile sasa nakunywa chai hapa napiga safari chapati 10 mpaka 12.
Kwa siku.
Kwa siku. Hapo chapati 12 nimekula, bado chakula cha mchana lazima nile 10,000, 10,000 na kidogo, lazima bado chakula cha usiku. Unaona? Kwa hiyo 50,000 yani ni kitu cha kawaida, yani kama vile unapita tu sha.
Kwa siku unatumia chakula cha shilingi ngapi?
Unaona? Ndio maana
Asubuhi, mchana na jioni, ukipiga hesabu tu ile kawaida kwa siku. Kwa mwenendo huo uliozungumza.
kwa mwenendo huu tukiwa kwenye ziara hivi tunaendesha muda wote lazima nitumie shilingi 50,000 inaisha.
Chakula tu.
Yani chakula,
Mimi nataka tu chakula peke yake.
chakula peke yake shilingi 20,000, 25 inatosha.
20,000. Okay. Kwa hapa ni asubuhi, mchana na jioni.
Yeah. Na jioni. Kwa mfano unaweza kupiga labda asubuhi ukatumia 5,000, mchana ukatumia 10,000, jioni ukatumia shilingi 10,000. Tena kuja kwa kama makao makuu hapa, juzi nimekwenda kukuta parachichi inauza shilingi 4,000 moja.
Moja.
Unaona, sasa parachichi hilo ni tunda. Bado hujachukua labda na matunda mengine ukachanganya. Aiza kusema nimekula parachichi ya shilingi 4,000. Haya, chakula cha mchana, cha asubuhi labda ile chai umetumia 5,000. Isha kwa shilingi 9,000 hiyo. Shilingi 9,000 chakula cha mchana ndio anatumia shilingi 10,000, imesha kwa 19,000. Chakula cha jioni ukitumia 10,000 inakuwa shilingi ngapi?
19. 30,000 tayari hapo.
Umeona, tayari 30,000, kasoro buku.
Kasoro buku tu.
Haya, bado hujaweka maji ya kunywa.
Bado maji, na maji umesema lazima unywe sio chini ya lita 5 kwa siku.
Unaona, kwa utajikuta 30, 30 na kitu kwa siku inafanyaje?
Kama ni lita 7 za maji tena maana yake ni 7,000 hiyo, kila lita 1,000 moja hapo.
Inaisha. Unaona. Kwa hiyo gharama ni kubwa sana.
Yeah.
Ndio maana tulikuwa tunapiga ile juzi msafara mzima watu 20, 25, gharama za kuwasafirisha, kuwaleta, kuwarudisha na paka kila kitu inakwenda kwenye milioni 40 na kidogo. Yeah.
Kwenye zile wakati kipindi cha kampeni CCM walikuwa wanatembea na baskeli au kupata huo mchongo pia? Kuna wale walikuwa wanatembea na baskeli, walikuwa wanazunguka mikoa yote. Au kupata huo mchongo? Kwa sababu ya uzalendo pengine nahisi pengine ingekuwa ni rahisi kuweza kupata.
Ilikuwa ni rahisi, lakini muda ule na mimi nilikuwa na banana, nilikuwa na majukumu mengine.
Yeah, okay, kifamilia.
Na kingine niseme tu kweli, niliogopa sana kuingia kwenye siasa.
Siasa.
Ukiingia kwenye siasa ukawa unafanya misafara kama ile, muda mwingi nakuletea shida kama hivi, wananchi wanashindwa wanakuweka wapi.
Kujua uko wapi.
Kwa hiyo ukihamasisha amani, mfano labda kama jambo lililotokea, Mfano labda leo mimi nikasema kwa sababu mimi ni Chama cha Mapinduzi, kuna 1 2 3, hakuna atakaye nielewa. Kwa hiyo lakini nasimama, sio kusema mimi sina chama, na mimi nina chama, lakini ni siri yangu, najua chama changu ni chama gani.
Ni siri yako kabisa.
Kwa sababu kila mmoja lazima awe na chama, na ndio maana kila mmoja ana uhuru wa kuchagua. Wana uhuru wa kumchagua kiongozi anayemtaka.
Okay.
Sasa huwezi ukamchagua kiongozi ambaye umtaka ati huna chama.
Sawa, hiyo imekaa sawa.
Unakuwa na chama lakini unajua kabisa chama changu ni chama fulani.
Ni siri yangu. Sawa. Huwa unajitangaza kidijitali zaidi. Of course unafanya uzalendo na watu wanatamani pengine kukupata hata kwenye upande wa kidijitali zaidi. Kwa mfano kwenye Instagram tumekuwa tukiona watu wakihamasisha uzalendo huko na mitandao mingine pia, lengo kufikia kundi kubwa zaidi la watu kuliko hizi njia tu za kawaida ambazo tumekuwa tukizitumia.
Sawa, Instagram nipo pia.
Unatumia jina gani?
Natumia Rafael Peleleza au Michael Peleleza, zote zinapatikana Instagram.
Wewe unaposti ziara zako na vitu kama hivyo?
Yeah, ukiingia tu pale unaona muziki kule wa baskeli.
Oh yeah. Kumbe uko vizuri kaka. Mwendesha baskeli wa kidijitali zaidi. Yeah.
Kwa iko hivyo.
Okay.
Labda kingine kwa Watanzania, niombe kutoa namba zangu za simu kwa mawasiliano zaidi. Kuna mtu anaweza kauliza swali, lakini akipata namba yangu ya simu anaweza akanipigia. Aidha kama kuna mtu anataka kutushika mkono kwa namna anakavyoweza, anaweza akanipigia. Aidha kuna mtu sasa anataka kujitokeza azamini msafara mzima na sisi tutangaze biashara yake, tunaweza tukawasiliana, kwa sababu yote yanawezekana. Unaona, namba ya simu ni 06 17 96 61 25.
Namba ya simu?
Labda nirudie, 06 17 96 61 25. Na nyingine ni 0787 73 95 15. 0787 73 95 15. Na inayopatikana zaidi WhatsApp ni 0710 98 51 55. Hapo atakuwa amempata mwamba wa Katavi.
Mwamba wa Katavi.
Yeah.
Rafael, mimi nashukuru sana na karibu sana, hapa ni nyumbani muda wote. Kwa hiyo hapa Dodoma, unaondoka lini kwenda Dodoma?
Dodoma bado tupo mpaka taratibu zote za kiserikali zikikamilika ndio tutaanza msafara rasmi na nitawapa taarifa rasmi, jamani, sasa siku fulani tutakuwa tunaondoka, naomba tushirikiane.
Bado upo. Ndio mnaondoka. Okay.
Lakini pia kama mtahitaji muda wote kuja kutoa elimu kwenye jamii, jambo kubwa yani yote 9 10 ni amani.
Kabisa. Haina shida.
Amani, maendeleo wanayoyaona ndani ya nchi yetu. Niwaambie Watanzania, mimi baskeli nimejaribu kuzunguka nchi nyingi kidogo, nimeenda Rwanda, nimeenda Kenya, nimeenda Kongo kwa ajili ya baskeli na naenda na baskeli. Lakini mambo nayokuta kule, sisi ni muda wa kujipiga kifuani. Useme Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye jambo la kimaendeleo, lakini pia kwenye amani.
Yeah, kabisa. Sawa.
Tuko mbali sana.
Rafael, mimi nashukuru sana, kula tano kaka. Pamoja sana. Sema nimependa mwili wako unaakisi kile ambacho unakuwa unakifanya, kwa maana ya unavyoendesha baskeli pia mazoezi, kwa hiyo mwili nao unazidi, fitness inazidi kuongezeka zaidi.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Imekaa vizuri sana hii.
Baskeli na ndio maana na hata Watanzania wanaomba sana wafanye mazoezi ili kujiepusha na yale magonjwa ambayo
Yes, yanazuilika.
yanazuilika, yale ambayo yanaambukiza yale. Kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanaambukiza yale ni kama vile labda ni ya kurithi. Yale hata kufanya mazoezi huwezi ukayaepuka. Lakini kuna magonjwa ambayo yanakuja kwa ajili ya wewe kubweteka kutokufanya nini?
Mazoezi.
Mazoezi. Lakini ukiwa unafanya mazoezi hususan mimi hapa nina kama mwaka wa 3 wa 4 sijaumwa kabisa.
Kwa sababu ya fitness yako iko juu.
Sijaumwa kabisa. Yaani mpaka labda jambo lingine niseme, juzi kuna nesi mmoja alikuwa anatupima kwenye msafara wa Twende Butiama ile juzi juzi. Alikuwa anatupima mpaka akaniuliza umeoa? Nikamwambia kwa nini umeniuliza? Nimekupima magonjwa karibu 8 sijakuta hata gonjwa moja. Unaona, nitamani nijue nimepata mume, nikasema mama ushindwe na ulegee na mke.
Pamoja sana kaka, nashukuru sana.
Tuko pamoja kiongozi.
Bana, tumekuwa na wakati mzuri sana hapa kuzungumza na Rafael mzee wa baiskeli kutokea Katavi, lakini kwa sasa hivi yuko Dodoma hapa, na kama ambavyo tumezungumza ametueleza vitu vingi sana, na kikubwa zaidi ni kutokana na uzalendo, kwa sababu amekuwa akihamasisha, naamini kwamba amani ndio kila kitu. Bila amani hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo unaweza kumtafuta kupitia kwenye nambari ya simu ambayo ameitaja hapo, lakini pia mitandao ya kijamii ambayo ameitaja pia Kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana naye, lakini kama una chochote kile kuweza kumsupport pia ili aendelee kuwa mzalendo zaidi kuhamasisha amani katika nchi yetu ya Tanzania. Bila amani hata hii interview hapa sisi tusingeweza kufanya kwa sababu tungekuwa tumejificha, tumelala na vitu vingine kama hivyo. Haya, endelea kusubscribe account yetu ya YouTube inasomeka Dodoma TV kwa ili pia uweze kupata notification na kila story ambayo inakuwa inawekwa pale. Mimi naitwa Benibeti, shout out kwake Director Noah nyuma ya kamera.